Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja Television, na ni matumaini yangu unaendelea vizuri. Unaweza ukaimagine ukauzu ambao niko nao kuweza kurekodi katikati ya watu ambao wanajiuliza nini kinaendelea. Wengine wananiangalia hapa wanajiuliza huyu Mnyamwezi katoka wapi na nini na nini, kumbe ni street pastor. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kwa ajili ya safari hii ambayo inaendelea ya huduma hapa nchini Marekani. Kama ambavyo wote tunajua ya kwamba tunaelekea katika msimu au tunaadhimisha msimu huu wa sikukuu ya Pasaka ulimwenguni kote, Wakristo wanaadhimisha msimu huu. Nami pia nikasema pamoja na nafasi chache nilionayo, lakini angalau nitumie nafasi hii angalau kukusalimia kule uliko, tukiwa tunatakiana heri katika sikukuu hii ya Pasaka. Wale ambao ndio wananiangalia kwa mara ya kwanza, jina langu unaweza ukaniita Masanja Mkandamizaji, ukiniita Street Pastor pia ni sawa, lakini mimi naitwa Emmanuel Mgaya, ni mchungaji kutoka kanisa la EAGT Mito ya Baraka, na leo kwa neema ya Bwana niko hapa Marekani. Hapa ni uwanja wa ndege wa Charlotte, tukiwa tunaelekea state nyingine inaitwa Ohio, Columbus, kwa sababu ya kufanya audition ya Imba Diaspora, kitu ambacho kimetufanya tuwe kwa Marekani kwa zaidi ya mwezi mzima tukifanya audition kwa ajili ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Marekani wanaotokea katika bara la Afrika. Kwa hiyo ninajisikia vizuri sana kuwa live pamoja na wewe, lakini tunapoazimisha sikukuu hii ya Pasaka, nami nina ujumbe juu ya maisha yako ya kwamba kama ambavyo wote tunajua siku kama hizi kuna wenzetu wengi ambao Ijumaa imeshapita na hawajagusa nyama, kuna wengine wamegusa nyama. Kuna maneno mengi sana yanasemwa katikati ya Pasaka, lakini nami nikutie moyo kwa neno hili ya kwamba tunapoazimisha sikukuu hii ya Pasaka, ujue ya kwamba Yesu hayupo kaburini. Yesu alishafufuka, hayupo kaburini, yu hai. Kwa hiyo unavyokaa ukae una amani ya kutosha, uwe comfortable, kwa sababu Yesu hayuko kaburini. Na kwa ajili hiyo enjoy, jisikie vizuri, burudika nafsi yako, kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai na Yesu hayuko tena kaburini. Kama ambavyo nimesema, niko live kutoka Marekani na unaweza ukaona utitiri wa watu kutoka nyuma yangu, kushoto kwangu, kulia kwangu, na ukicheki rangi unaweza uone mchanganyiko wa watu ambao tuko mahali hapa. Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana kwa ajili hii, na wako wengi walitamani pengine Yesu abaki tu kaburini, lakini wanaposikia habari za Yesu kufufuka, wanapata pressure kwamba kwa nini afufuke? Kwa sababu hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna rais, hakuna kiongozi wa nchi aliyekufa akafufuka, lakini mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye alipokufa wakadhani biashara imeisha pale. Siku ya tatu mwanaume akachomoka kaburini. Biblia inasema wakati anaibuka kaburini, makaburi mengine yalifunguka, ardhi ikameguka meguka vipande. Maana yake nini? Maana yake juu ya maisha yako, tunapoadhimisha siku hii ya Pasaka, viko vifungo ambavyo vilifunga maisha yako vinaenda kuachia. Ziko laana zilitamkwa juu ya maisha yako zinaenda kuachia. Yako mambo ambayo wachawi waliunganisha na mizimu ya ukoo wakasema hautakaa ufanikiwe, lakini tunapoadhimisha sikukuu hii ya Pasaka vitu vinaenda kufunguka, utukufu unamrudia Bwana, kwa sababu maisha yako yanaenda kuchukua sura nyingine kabisa. Najisikia vizuri ninapohubiri katikati ya wazungu kwenye kiwango ambacho wananiangalia wanielewi, lakini ama street pastor, popote ambapo napata time ya kuzungumza na wewe kwa habari hizi njema, tuna share na wewe, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii neema. Nichukue nafasi hii kukutakia kila la heri tunapoadhimisha sikukuu hii ya Pasaka. Hizi ni salamu zangu kutoka hapa Marekani. Tarajia ya kwamba Pasaka hii mambo yanaenda kunoga katika maisha yako, mambo yanaenda kunoga katika familia yako, mambo yanaenda kunoga katika kazi zako. Enjoy popote pale ulipo, muadhimishe Mungu, sherekea na washikaji, furahia kwa sababu Yesu hayuko kaburini, amefufuka, na kwa hiyo wewe pia mambo yako yanaenda kuwa super. Tunaelekea Ohio, Columbus, ladies and gentlemen, na huko pia tutakuwa na good time, tutakuwa na vitu vya kushare. Ninayo furaha ya dhati kwa sababu Marekani watu wanaadhimisha Pasaka, Afrika wanaadhimisha Pasaka, Asia wanaadhimisha, kokote kule ulimwenguni Wakristo wote wanaungana kuadhimisha Pasaka. Najisikia vizuri, tuko hapa na matangazo yanaenda live kutoka hapa Marekani, ambapo nimekwambia toka awali watu wanajiuliza. Kwanza najisikia vizuri kuwaona pia mnafuatilia tukio hili. Na kuna wengine wanajiuliza Masanja, ukauzu umeupata wapi? Lazima uwe kauzu kwa sababu unajua kabisa ukionea haya Injili mshua pia atakuonea haya. So sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema.
Bye.
Masanja Television, we do gospel.